Kwa hivyo unasema kwamba mwanaume ni wewe mwenyewe unamtengeneza.
Ni wewe mwenyewe tengeneza chako bwana.
Oh.
When you love him, make him to be what you wanted him to be. And when you love her, make her to be what you wanted her to be.
Na ukipa Na ukipata yule ambaye akubali kutengenezwa sasa.
Sasa huyo si ribi yangu, maana wakati naomba Mungu, naomba Mungu mume ambaye atanielewa. Vingi gani, lakini nasikiangi ya punda hata ukishapika, inakuwa red. Sasa nyama yetu ni tenda, unaona?
Kameramani hajaonja.
Cameraman akionja atamaliza.
No. Na mbona hujaenda Dubai sasa?
Nikikumbuka huduma niko nayo, kidogo kidogo
Huduma yako haikuruhusu?
uimbaji, nikiona kuenda naona ni kama nda miss kuimba, nda miss ku save souls.
Eh. Na hivi iko hivi unaweza onja tu. Pilau iko tayari?
Iko tayari.
Wewe mwenyewe ukitest unajua iko sawa ama lazima upewe mtu mwingine?
Naweza kupea uonje.
Oh. Mambo vipi mtazamaji wa Bob TV? Hapa tuko na mpishi wetu anajiita Chef nani?
Mimi ni Kati.
Chef Kadhi.
Kati.
Kumbuka pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia bado ni mpishi. Kwa hivyo leo tunataka tuone jinsi pilau inapikwa kulingana na yeye. Kwa hivyo wewe ambaye unatazama, kama uko na formula yako, lakini tunaangalia results.
Result matters a lot, eh?
Wewe uko na njia yako tofauti ya kupika pilau. Okay. So hapa kunaendaje?
Hapo tunataka kukaranga pilau yetu.
Mbona naona vitunguu ni nyingi ama ni kawaida?
Pilau yafaa kuwa na vitunguu nyingi.
Okay. Naona umeacha maji huku.
Maji ikushtue, beef unaliva tu.
Oh. Lakini sasa nasikia uchungu maji ikitiririka hivi.
Oh.
So hii ni pilau, unaanza na vitunguu.
Mimi nataka nichome vitunguu vyangu. Nichome vitunguu na nichome na inaitwa nini? Na spices zangu. At least wakati napika kitu kingine usisumbukane.
Ehe.
Vitu zako yafaa iwe safi.
Naona unashughulika usafi usafi.
Mimi naye kwa usafi.
Ehe.
Kwanza upande wa jikoni.
Kwa jikoni uko sawa.
Usafi wa jikoni very important.
Naona mikebe, chupa zimejipanga hapa mingi, naona
Hiyo sasa kazi nataka kuanza sasa. Nataka kuanza kuchinja kitu.
kala tofauti tofauti hapa. Sijui ni kina nani hawa, labda utueleze.
Huyu ni cardamom spice. Huyu ni beef masala, hiyo naweka kwa hii na beef sababu tuko na nyama kwa pilau.
Okay.
Hii ni paprika, red paprika, pilipili hoho. So unaona imechorwa tu.
Inaona imechorwa.
Hii ni Royco, juice mix. Hii sando ya pilau, pilau masala.
Okay.
Hii turmeric, pure grounded turmeric inafanyanga chakula inakuwa yellow.
Yellow. Oh, ile ina change.
Na pia si lazima nitumie pia paprika the same. Sasa hii hata tutarudisha maana it's the same as this one, but pia the different company, unaona.
Inafanana. Oh, lakini inafanya kazi moja.
Moja hii garam masala sasa.
Unamaanisha hii yote unaweka kwa pilau.
Hiyo tena kwa pilau.
Na ukiweka overdose.
Tunatumia macho.
Wewe kila kitu ni macho tu.
Mimi natumia macho.
Naona hivyo ndio bado watu wanatafuta bwana na macho.
Watoto tu bwana na macho.
Ona mtafuta na macho.
Sasa kitunguu yetu tunataka tuchome mpaka ikue vizuri. Wakati bado inaiva tunapanguza mahali tunapikia nini?
Okay.
Chapati.
Usafi usafi.
Usafi. Wakati hata unaanza kusavia
Naona uko paka na nyanya hapa.
nyanya pia tutaweka. Tuko na carrot mahali. Naonyesha tu yote.
So kwa ufupi pilau haiwezi itwa pilau bila hivi vitu vyote.
Bila pilau masala ukweli. Zingine itaitwa pilau njeri.
Okay. Kuna pilau njeri.
Yaani ile pilau yani umepika kiolela olela tu.
Oh. Ndio mimi nilifikiri pilau ni chakula tu, ni chakula tu tofauti tu ni tofauti yani na mchele.
Wengine wanafikiri ni mchele.
Ama ni hiyo tu mchele mnaipika ndo mnaita pilau.
Na tunaikaranga na hizo viungo.
Oh. Ndo naanza kutambua. Naona uko na mikate huku juu.
Hiyo mikate mpishi akisikia njaa anateremsha sio?
Yaani. Okay.
Wapishi sasa
Hii sasa. So hapa sasa imekuwa pasafi. So wakati naweka vitu zangu hapa nikipik.
pamekuwa pasafi.
Nikipik niko sure na pick nini.
Housekeeping ni muhimu sana.
Sana.
So unaweza ambia watu watazamaji umuhimu wa kufanya usafi jikoni.
Umuhimu kwanza, unajua kuna kitu inaitwa typhoid. Unaepukana na magonjwa, food poisoning. Maana hizi pia inaweza cause food poisoning. Unashangaa unapikia mtu na tumbo inamuuma, kumbe cha pale ulipikia ilikuwa si pasafi. Cleanness is next to godliness. Usafi ni kitu cha maana sana.
Okay. Hadi jikoni.
Fanya tu usafi. Kwanza kitu inaenda kwa tumbo yako. Unajua tumbo ni sensitive. Na ugonjwa mingi inaanzia kwa tumbo.
Yes.
Ugonjwa mingi inaanzia kwa tumbo.
Na kuna wale ambao hawapendi usafi.
Yaani nature tu.
Unapata jikoni ni chafu kabisa.
Kuna watu by the way hawapendi usafi. By the way, mimi hata nikiwa kuna mimi niseme ni kugrow na grow. Mimi hata Mungu akiamka apate nafanya usafi atashangaa. Mimi na usafi hatukuanga madada.
Wewe uko mtu wa usafi?
Mimi na usafi hatukuanga marafiki. Hata saa zingine inakuwa ngumu sana watoto wetu kunielewa wakikuja mahali hapa, maana nafikiri bado mimi ni yule.
Lakini
Sasa tunasumbuana.
sasa hivi unafanya usafi wewe mwenyewe tu.
Tunasumbuana.
Hiyo ni vizuri pia.
Usafi kitu cha maana sana.
Sana sana.
Sana.
Oh.
Hata ukipata bwana ni mchafu, unajua ndio utamfanya akuwe msafi.
Ni wewe?
Maana akiona usafi yako ndio unamkumbusha baba, si uoge. Baba si ile ulivaa jana, usivae leo.
Unajua sasa, kuna wale wanaume wanakaa siku 3, siku 4, sio mimi lakini kuna wale wa nje.
Ndo aoge. Mimi kweli tukifika hapo nakosana. Aki siwezi aki ndalala aje na mtu mwenye mchafu.
Kama ni mazoea sasa hajazoea kuoga kila siku.
Ndamuzoesha, kama nampenda, ndafanya hadi azoee. Mpaka atakuwa akifika, si ndakuwa unajua kitu unapea, unafanyia, unajua ni pole pole.
Utatumia mbinu gani sasa?
Mtoto akianza kukua, anatambaa ndo atembee. So unamwanzia pole pole akitoka kazi. Ukiona siku yenye hana hiyo kamusi ya kuoga unamwambia, baba, si tuoge tu hata twende tuoge na wewe. Unaona?
Unatumia mbinu zote.
Baba twende tuoge leo wote. Sasa akikubali mnaenda mnaoga wote. Kidogo ataanza tu kuzoea. Hatakuwa na nini, utakuwa unaona anafika anakuambia mama, twende tuoge ndio tukule. Sasa siku pia msimama, ndiye sasa ulioga mchana. Pia utabidi tu mngoje muoge na yeye ndo at least azoee kuoga ni kitu cha maana sana.
Sasa ukishamzoesha kuoga wote, wakati utakosekana hakuna kuoga.
Sasa hata sasa si ati unaifanya kila wakati. Kuna wakati naambia baba si uoge mimi nikupikie.
Kwa hivyo unasema kwamba mwanaume ni wewe mwenyewe unamtengeneza.
Ni wewe mwenyewe tengeneza chako bwana.
Oh.
When you love him, make him to be what you wanted him to be.
Na
And when you love her, make her to be what you wanted her to be.
ukipata yule ambaye akubali kutengenezwa sasa.
Sasa huyo si ribi yangu, maana wakati naomba Mungu, naomba Mungu mume ambaye atanielewa. Huyo si ribu wangu.
Kama hakuelewi unasonga mbele.
Huyo si wangu. That's why ukitaka kuoa chagua sana. Sasa tutupe uchafu. So the place looks
Naona kuna color ina change. So unataka i change to into black ama brown?
golden brown.
Golden brown. No. Kumbe inachukua muda hivyo.
Hiyo kitunguu iko ile nono sana. Sasa imeisha mpaka imenini. Sasa nyama yetu iko tayari.
Nyama iko tayari. Niliwahi sikia watu huku kuna wengine wanakula punda.
Nasikianga by the way hata kuna news ilichukuliwa tu hapa chini kwa jirani kabisa.
Kuna watu ambao wanakula
Walipata wanachinja punda. Lakini kama wanasikia ni nyama wakule tu.
na wanauza. Inauzwa kwa mabuchari tu.
Sijaiona kwa buchari, sijaipata. Ndio sijui, unajua hizi nyama hujuingi gani, lakini nasikianga ya punda hata ukishapika, inakuwa red. Sasa nyama yetu ni tenda, unaona?
Okay.
Tenda. Ni rahisi. Si ngumu.
Cameraman hajaonja?
Cameraman akionja atamaliza.
No. So nyama iko sawa.
Nyama iko sawa.
Kuna wale ambao huwa waboil nyama wanaanza tu kukaranga direct. Kuna effect.
Mimi sipendi, mamangu hakunifunza hivyo.
Unatoka. So nyama ni vizuri ichemshwe vizuri.
Chemsha tu imalize hizo cells.
Yes, kwa hivyo ni vizuri kuchemsha nyama alafu ndio una deep fry kwa mafuta ama unakaranga tu direct
Mimi sipendi kunini, mimi nachemsha alafu ndo nikarange.
ndio ukarange.
Ndo ni deep fry. Na deep fry mimi napenda nyama ikiwa na hiyo kanini.
Oh. Ulisema kwamba mifupa no.
Pendi mifupa. Sasa mimi ndaendelea kuchoma nyama yangu na hii mafuta na hivi vitunguu.
Kwisha, kwisha.
Umeungua?
Changamoto.
Changamoto za jikoni pia yapo eh.
Ili isinirukie.
So kulikuwa na carrot sio?
Yeah.
Tuko mpaka na hoho.
Hizi ndo tunaita ingredients ama
Ingredients. Nyanya sahi katika uchumi ya sahi hata unaenda kutumia hizi tatu.
nyanya.
Hata kwambia baba mama mimi nikajua.
Nyanya ni bei kali huku.
Moja hivi shilingi 20.
Ha?
Ndatumia tu tatu, sitaki nyingi.
Hadi hii ni 20.
20, hadi ni 20.
Haya.
Natafuta hapo yenye inakaa yako red. Ndatumia hivyo. Na hii. Sasa another step ni kuosha.
Ni kuosha.
Ni kuosha.
Ni vizuri kufanya kuosha.
Unajua mahali tumetoa kuna mwenye maybe aliweka na preservatives. Unaona? Na kuosha ni kitu cha maana.
Wengine wanachagua na wanunue.
Kuosha ni cha maana sana. Kama nyama yangu.
Hii jiko inaokoa kweli. Naona iko sawa kabisa. Sasa hiyo ndio nini sasa?
Hii ni grater, nataka tutoe hizi za juu.
Oh, unatoa hiyo?
Pia inachongwa hii.
Haipikwi na ganda lake.
Sina ni chafu.
Oh.
Hata kama tumeosha lakini sina iko na kai safi bado.
Imeparara. Kumbe umejipanga kweli kweli. So utatumia hiyo grater kwa hoho na kwa nyanya.
Natumianga blender mara nyingi, lakini sitaki blender.
Unaweza blend pilipili hoho au nyanya.
Nyanya, nyanya. Hoho mnapenda ikiwa hivyo nikutane nayo nikule tu hivyo. Naipenda tu hivyo. Naweza kula hata beach.
Sasa hii chakula vile inachukua hivi, mna mume anangoja anangoja. Si atangoja muda mrefu?
Sasa ndo maana mwanamke, ukijua unapika hivi, pika mapema. Akikuja, hata sijui umepika nini. Akishaoga, mserve, msurprise, akule vizuri.
Unamsurprise tena?
Si yani hii akikuja chakula ikuwe iko ready.
Okay.
Hata kama napata namalizia but asingoje sana. That's why pia nakwambia kuna wakati unaomba mume kuwa na specific things unataka pia. Omba hata Mungu akupee kwa mwanaume ako patient kidogo, unaona?
Mtu ametoka huko na njaa.
Ndio maana lazima uweke chai ya mwanaume wako kama uji, akikuja kunywa uji kwanza.
Ndio sasa angoje chakula. So ukishapika hivyo kuna wale ambao wanataka ukule nao, kuna wale ambao
Mwanaume, mimi napenda sana kana naweza kula na mwanaume wangu. Unajua kula pamoja inamaanisha ninaletanga ile ka unity.
Oh.
Mamangu alinifunza, sijui kwa wengine. Mamangu
So wewe binafsi hata kama anaingia late unamngojea
tukule tu. Ndamgoja lakini kwa kukula mimi kama siwezi kula late, lakini nitakaa na yeye hapo. Mpishi akae
hata kama ukuli, lakini ni vizuri tu uwe hapo.
ni vizuri.
Na sasa vile wewe unaandaa hivi, naona unaandaa vizuri mapishi. The same same inafaa iapply kwa kuandaa mume wako
Inafaa apply kabisa. Mume wako akikula vizuri pia avae vizuri.
ama
Akae vizuri, avae vizuri, akule vizuri. Alale kwa kitanda safi.
So wewe ndio unamvalisha, si anaamka anajivalisha.
Si mbaya kuvalisha mume wako, hata ikiwezekana ukikutana na kanguo mzuri mnunulie.
Unaweza msurprise tu na nguo.
Akuwe smart. Sasa una kitunguu yetu na nyama yetu inaendelea kukua, si ndio? Sasa ikifika hapo
Naona iko smart, iko sawa. Naona iko sawa. Naona iko sawa. Mambo.
Ah, ako na allergy ya kamera.
Sasa tunafaa kuweka sasa vitu vyetu.
Naona iko smart.
Iko smart. Sasa I'm sorry, maana ni kama sikununua ginger na garlic.
Lakini
Garlic ni kama nilisahau kununua ginger, lakini kuna garlic yangu hapa.
ulisahau. Ama uweke vitunguu vingi.
Kuna garlic. Hii haiwezi kuwa kitunguu, hii ni garlic, hii ni saumu.
Hii ni saumu.
Very different thing with kitunguu.
Sasa utatumia hii.
Tatumia tu hii moja tu. Though inafaa kuwe na garlic mingi sana.
Hiyo pia una create. Oh. Naona.
Ingefuata na ginger. Mimi napenda ginger.
Mambo ingekuwa sawa.
Sasa tunaanza kuweka vitu vyetu.
Hii ni pilau tu.
Sasa mchele wenyewe nimeweka wapi?
Ama ulisahau?
Hata nipike hii mchele yote ikiwezekana.
Hii yote.
Tuko na wageni. Sasa hii ni pilau masala.
Hii inaitwa pilau masala. Ulisema unapima na macho.
Pima na macho. Nimeweka vijiko 3, si ndio? Nasikia harufu ya pilau inaanza kuja.
Ya, naanza kuipata. Najua wale ambao wameketi huko.
Hii ni paprika.
Hiyo ni paprika. Unaweka zote hapo.
Hii ni turmeric, ndaweka tu kidogo, sitaki ikuwe yellow sana.
Hiyo ni turmeric. Hiyo ndio ina change.
Na nafanya ikuwe yellow na sitaki mchele pilau yangu ikuwe yellow.
Oh.
Hiyo nimeweka turmeric.
Ilikuwa turmeric.
Hii ni garam. Garam is so important. Hii ni beef.
Hiyo ni beef.
Naweka beef sababu inataka kanyama kakue nayo ka taste. Mimi napenda Royco sana. Sasa kuna watu wenye hawapendi Royco.
Kuna wale hawapendi.
Sasa hii ni garam, pia inasaidia sana. Hii ni cardamom. Nilikuwa na cardamom yenye una blend, unaunda mwenyewe.
Naona umeweka kweli kweli. Hujaweka vitu excess.
Nimekwambia napika mchele mingi, si ndio?
Yeah, leo ni kujilamba.
Hii ni nini?
Ni Royco.
Royco.
Wow, kwisha.
Thank you. So, tuache iungue kidogo.
Harufu inanifikia.
Inakufanya hiyo kitu.
Itabidi upunguze volume ya harufu huko.
Itabidi.
Harufu iko juu sana.
Sasa kuna kitu sina. Kuna kitu sina ilisha na napenda sana kwa pilau. Inaitwa black pepper. Black pepper is something like a pilipili.
Pilipili. Pilipili ya black.
Ilisha. Umeona nimetupa hiyo kama mkebe. Hiyo ni ya black pepper.
Oh.
Napenda black pepper sana.
Sasa leo hakuna
Leo hakuna pilipili.
pilipili.
Leo hatuna pilipili yoyote, lakini paprika yenye niko nayo iko na kapilipili ndani. Sasa si unaona inakuwa sawa.
Iko sawa.
Sasa tuunde vitu zetu ya kupika ya kuweka next.
Hizo nyanya umekata kubwa kubwa.
Sasa ndo maana hiyo jiko iko hapo na chumvi iko.
Oh.
Sasa ingekuwa ni chakula yoyote kile, hii ningekata kubwa kubwa, maana nataka nikutane nayo tu. Hii hoho.
Oh.
Alafu kitu kingine sijanunua ni dania ya kufia kunini.
Ndio naona.
Sijanunua.
Ya kuleta kaharufu.
Tusisahau karoti yetu.
Na ukifanya hivyo ujikate kama umezoea.
Siwezi jikata. Mwanamke ni kupika bwana. Nimepika kuanzia utoto. Lakini kuna ajali. Pia kuna ajali ya jikoni. Na ile unaweza jikata.
So unaweka mbili.
Hii hoho naweka mbili. Ndaingia, ndamwaga yote mpaka na nini? Carrot.
Ndio hiyo sasa.
Sasa tunataka hii nyanya iive, si ndio? Na haiwezi iva tu. Mimi napenda kuweka chumvi, inafanya inakuwa nyepesi haraka.
Kwa hivyo chumvi haisaidii kwa ladha.
Chumvi yangu iko sawa. Sipendi chumvi mingi kwa chakula.
Hii ni chumvi ya kawaida ama chumvi yako?
Ndio ya kawaida.
Oh, unajua huku wewe mpaka nikuulize kila kitu.
Itabidi.
Vitu vingine unajitengenezea.
So, Nataka karoti iko hivi.
Carrot.
Nataka tu mtu apate hivi.
Hautumii hicho kifaa chako?
Leo sitaki. Hii yes unaweza tumia kukata hivi. Lakini unaonanga inanipea hard time.
Okay.
Lakini situmii. Mimi ni Mwafrika.
Cheza kienyeji. So unakatakata tu hivyo.
Nataka tu ikuje hivi kwa hivi.
Hiyo mtu atakuwa anapatana nayo live.
Live. Live. Sasa watoto wangu wanaitoanga. Wao wanakulanga mbichi lakini carrot ni important.
Sana. Kwa hivyo kwa mapishi carrot ni muhimu.
Nategemea ni nini?
Au utaweka carrot kwa kila chakula?
Sasa inategemea kama nyama wenye unapika unakula na mchele utaweka carrot. Lakini ukula na ugali.
Huwezi weka carrot kwa sukuma.
Huwezi. Carrot ni za grate ndani ya cabbage.
Kuma. Eh. Oh.
Hata ni vibaya sana maana leo cabbage sijanunua but meal yangu ikosangi cabbage.
Oh.
So, tunataka hivi vitu hii iive.
Hiyo ni carrot.
Nyanya. Sasa because pia hiyo hewa ya nini ni important. Ukifunika hivi inaiva haraka.
Hiyo steam.
Just
Isitoke nje sana, majirani waanze kukaribia huku.
waanze kusema ama tumeitwa huku kuna sherehe. Na by the way hata niko na sherehe Monday ya mtoto wangu anaingisha mwaka 6.
Sherehe iko huku. Uko na sherehe wapi? Ni birthday.
Bado napika tu hivi hivi.
Ah. Hey. Utakuwa una celebrate.
Sasa vitu vinarudi kwa drawer yake.
So kila kitu hapa umepanga vizuri ndio usichanganyikiwe.
Kama hujui kutumia, usitumie. Hata mnaambia yangu wasichana wangu, kama hujui kitu fulani ni nini, usitumie. Maana kuna mpaka cinnamon hapa.
Asitumie kitu hapo. Ah.
Huwezi weka pilau masala kwa sukuma.
Oh.
Nyama unaweka beef na paprika.
Aha. Hata kama hata
Maybe kwa unataka turmeric, nyama yako ikuwe yellow sawa. Turmeric haina effect.
hiyo iko sawa. Si kila kitu inatumika.
Sasa usafi jikoni yako isibaki na uchafu.
Naona kweli kwa housekeeping una uko sawa.
Nilisoma housekeeping. Hata ningekuwa niko sahi Dubai. I did housekeeping.
Na mbona hujaenda Dubai sasa?
Nikikumbuka huduma niko nayo, kidogo kidogo
Huduma yako haikuruhusu?
uimbaji, nikiona kuenda naona ni kama ndamiss kuimba, ndamiss ku save souls.
Eh. So safari yako ya muziki imekuwa aje?
Naona ni nzuri.
Imekuwa challenging ama imekuwa ina run smoothly?
Challenging maana sina management. Sasa kuna vitu sijui kufanya peke yangu. Kuna wakati nanyamaza mpaka nasahau inafaa nifanye recording.
Aha.
Nafanya sana mambo ya huduma za nje za crusade na kanisa mpaka nasahau zangu.
Unasahau yafaa uingie studio uimbe, ubariki watu.
Inanisumbua.
Usafi, usafi.
Safi jamani. Lakini usafi tunafanya wakati nyanya yetu inaunda inakuwa. Yaani kenye nafanyanga hivi nisikae idle. Ati sasa nangoja tu ati nini ikiwa kwa moto.
Mm.
Kwa hivyo at least nafanya kitu.
Ndio naona una overwork. Unaguza huku, unaguza huku, unaguza huku.
Naguza huku. Mwanamke hata sasa mtu angekuwa na homework ingekuwa nafunza homework.
Unaweza funza hiyo homework ugi.
Nikifanya inaambia simama pale.
Andika 1 plus 1. Huwa naona sana minister wengi wa gospel wanapata challenge kwa mialiko. Unaalikwa pengine mpangilio unakuwa mbaya. Kwa nini hiyo ina happen sana?
Inafanyika lack of plan. Hata kama unakaribisha minister, plan yourself.
Mm. Mhm.
Minister sikuja akae idle.
Mm.
Maana kuna wengine kama sisi bado tuitishi mtu chochote, tunajileta na pesa zetu.
Mhm. Mhm.
Unapata tunafika huko, kuna kitu inaendelea, changamoto.
Unafika na haushughulikiwi vizuri. Ni kitu unaweza zungumza wakakusikia ama unanyamaza tu na unasonga mbele.
Unanyamaza tu maana sio pia ni one of the challenges kama minister.
Okay.
Pengine unafika mahali hata pa kulala unakosa.
Na umealikwa
Umealikwa, unafika mahali chakula ni shida.
lakini hau give up.
Siwezi give up.
Haujawahi fikia hatua ya ku give up kwa huduma.
Huduma naye siwezi give up. Ndio imenilea.
Ah.
Mimi nimelelewa na pastor, mamangu mwenyewe ni mhudumu.
Mhm. Mm.
Sasa siwezi give up.
Na ni kitu gani challenge kubwa kabisa imewahi karibu tu uachane nayo?
Nisikie ku give up. Nini? Kukua judged. Mimi ni like nimesema mimi ni single mother. Ukienda mahali watu wanakujudge sana, wanaona ni kama uko na usherati. Sasa communicating with men inakuwa ni ngumu.
Okay.
Like, yani hizo ndio changamoto.
Kuna vile watu hawaja understand vile mambo iko.
So, tumeshuka kwa mchele wetu. Tuone ni vikombe ngapi.
Naona tuko kwa mchele vikombe 4.
Tu vikombe 4 ni kilo 1.
Pia unapima maji.
Mchele ni nzuri. Inaitwa Himalayan.
Inaitwa Himalaya.
Himalayan.
Iko na majina.
Sasa
Mchele huoshwa.
mimi huosha, iko na preservative.
Kuna wengine walisema ukiosha unapunguza utamu.
Utamu gani? Mnataka kula makemiko. Oni hii yote hii maji nyeupe inatoka.
Hiyo si utamu. Inafaa ioshwe.
Osha mchele bwana. Ona hii kama imagine nini kitu imekuwa kwa gunia na iko na hizi particle alafu napika hivyo kwa nini?
Ai, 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 ai. Ona moto iko sawa. Na hivi iko hivi unaweza onja tu.
Unaonja tu lakini iko na kaukali ya chumvi nini
Kila kitu iko excess.
Kuna wenye wanaekanga maji kwanza ichemke. Mimi namwaga direct.
Naona mix.
Na kulikuwa na nini ya nyama utamwaga ndani. Hiyo ilikuwa vikombe vingapi? 4, si ndio? Sasa inaenda vikombe 8.
4. Maji unaweka vikombe ngapi?
8.
8. Na tayari naona supu iko.
Haina shida.
Ama wewe utahesabu tu na.
Hii mchele quality yake ni quality nzuri sana.
Okay. Pilau iko tayari?
Iko tayari.
Oh, unapendwa?
Ndio kuna nyama imesink obvious.
Oh.
Tulisahau, nilisahau. Sasa pilau yetu iko tayari.
Iko sawa.
Yaani mambo tayari. Si niwaambia hapa kunanga hakuna mamifupa. Sasa kuna mifupa yangu moja hapa ya kuonja na hii mchele. Ndio tuone kama mchele ni moja moja ama.
Ama iko sawa.
Aha. Sasa mchele wetu imetoka moja. Niliweka vikombe 8 vya maji.
8.
Maana naambia mchele wenyewe ni sawa.
8 8 iko sawa.
Mchele imetoka moja moja.
Wewe mwenyewe ukitest unajua iko sawa ama lazima upewe mtu mwingine?
Naweza kupea uonje.
Oh.
Kila spices imeshikika. Unasikia hiyo chakula?
Na iko sawa. Sasa kwa nini mwanaume akuchiti? Kwa nini?
Aka acha kwambia tu ufanye hivi atakuchiti tu. Kama akuchiti atakuchiti.
Hata uandae.
Watu waandae.
Naona iko sawa.
So, sasa unaona mwanamke mzuri ukishatoka kwa wakati chakula inaiva, ndio unaoga unakuwa smart. Ukienda kuserve usinukie watu jasho ya chapati.
Oh. Iko sawa. Kumbe ndio maanake naona wapishi wengi hawakuli mezani, kumbe ni huku ndo watu wanakulia. Nakuwa nakaa karibu na wapishi.
Alafu vitu vyangu vinakaa vizuri ndani.
Tunaona kila kitu iko sawa.
Alafu nasikia pilipili ndani, paprika na garam.
Kwa umbali. Okay. Bas.
Sasa imebaki sasa kwenda mezani.
Ni kwenda mezani sasa. Bas.